Tumeona Gladys Wanga ameambia Waluhya warudishie Ruto mkono 2027, eti kwa sababu Waluhya tuko na positions kwa hii serikali, ati tuko na prime cabinet secretary, tuko na CS, tuko na PS. Gladys Wanga anaambia Waluhya turudishie Ruto mkono 2027 ati kwa sababu tuko na positions kwa hii serikali. Mimi nataka kuambia Gladys Wanga, wewe wachana na Waluhya. Gladys Wanga, wewe shughulika na Wajaluo, wachana na Waluhya. Wanga, wachana na Waluhya, shughulika na Wajaluo. We panga Wajaluo, wachana na Waluhya. Sisi Waluhya hatuna haja ya positions za Ruto, hatuna haja. Hata hii yenye Musalia ako nayo prime cabinet secretary, mkitaka mchukue. Sisi ile kitu nataka ni hospitali. Chukueni hata hii yenye Musalia ako nayo, mtuletee hospitali. Tukipata mtu wa kuuzia hiyo position, Mudavadi ako nayo, hiyo prime cabinet secretary, na ile ingine ya Mudavadi ya Oparanya na hii ya Wetangula ya speaker. Hizo nafasi tukipata watu wa kuuzia, tubadilishane na watu, tubadilishane na Wajaluo. Wajaluo wachukue hiyo nafasi ya prime cabinet secretary, wachukue hiyo ya speaker Wetangula, wachukue hiyo ya Oparanya, but watupatie hospitali na shule. Tunaweza furahi sana, tunaweza furahi. Tutafanya deal na mashemeji na ndugu zetu Wajaluo, wachukue hizi nafasi akina Mudavadi wako nazo, wachukue zote na sisi watupatie hospitali na shule. Sisi hatuna haja na positions kwa serikali ya Ruto. We are not interested. We are not interested. Hiyo position Mudavadi ako nayo na Wetangula ako nayo na Oparanya ako nayo ni position ambazo wanakula mshahara ya bibi yao na watoto wao, sio position ambayo inasaidia jamii ya Mulembe. Jamii ya Mulembe hatuna haja na hizo positions. Jamii ya Mulembe hatuna haja na, kwa sababu sisi tayari jamii ya Mulembe imekuwa na makamu wa rais watatu. Hakuna jamii ingine hapa Kenya imewahi kuwa na makamu wa rais watatu. So we are not interested kwa positions za Ruto. We are not interested. Ile kitu sisi tunataka ni mtu ambaye atabadilisha Kenya, atupunguzie mzigo ya taxes, maisha irudi vile ilikuwa. That is what jamii ya Mulembe wants. We are not interested in positions from Ruto's government. Ruto hata achague ma CS 22 wakuwe Waluhya wote, we are not interested. Bado tutapiga one term. Hata achague ma CS wote 22 wakuwe Waluhya, jamii ya Mulembe bado tutapiga one term, kwa sababu shida yetu sio positions kwa serikali. Sisi tumekuwa na positions mingi kwa serikali since 1963 up to now, hazijawahi kutusaidia. Kwa serikali ya Jomo, Waluhya walikuwa maminister. Kwa serikali ya Moi, Waluhya walikuwa maminister. Kwa serikali ya Kibaki, Waluhya walikuwa maminister. Kwa serikali ya Uhuru, Waluhya walikuwa maminister. Kwa serikali ya Ruto, Waluhya ni maminister. Hizo positions zote hazijawahi kutusaidia. Tulikuja kupata hizi positions ni useless, haziwezi kutusaidia. Sisi ile kitu tunataka ni mtu ambaye atachange Kenya na